Humu kwenye Formula 1 mambo huwa yanakuwa na furaha ama yanakuwa mazuri wakati wote. Jana tulishuhudia Hungarian Grand Prix ikitamatika kwa team McLaren wakiscore 1 and 2, kwa maana kuna ile podium walikuwepo wa kwanza na wa pili, ambao wa kwanza alikuwa ni Oscar Piastri, wa pili alikuwa ni Lando Norris na watatu akawa ni Lewis Hamilton kutoka timu ya Mercedes. Hivyo ndivyo ambavyo walio score podium walikuwa kwenye hiyo lineup, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo hii Hungarian Grand Prix imeonekana kuwa na drama ndani yake kwa sababu wale tunasema wa team principals walikuwa ambao wanawasiliana na hawa madereva walimwambia Lando Norris, punguza spidi ili Oscar Piastri aende akashinde kwa ajili ya kuweka record ama kuweka historia, wakijaribu kufanya timu iweze kuscore points nyingi na kuwa fanya waweze kuwa na msimu mzuri, kwa sababu kitu ambacho wanakishindania sasa hivi McLaren ni kuhakikisha kwamba wao wanachukua kama best constructor team kwa mwaka 2024. Lakini pia katika hiyo hiyo Formula 1 ambayo imetokea siku ya jana, kwa maana kuna hiyo Grand Prix ambayo yalikuwepo jana, Lewis Hamilton ameandika historia ya kuwa amescore podium ya 200 tangu aanze kuendesha. Lakini lineup ya madereva so far mpaka sasa, jinsi ambavyo ipo, Verstappen anaongoza akiwa na alama 265. Norris kutoka McLaren anafuatia akiwa na alama 189. Charles Leclerc kutoka Ferrari ana alama 162. Carlos Sainz kutoka Ferrari ana alama 154. Lakini Oscar Piastri kutoka McLaren ana alama 149. Hii ndio top 5 ya Formula 1 msimu huu mwaka 2024 mpaka sasa katika round 13 ambazo zimefanyika. Lakini Andrea Stella, mmoja kati ya viongozi ama wakongwe kwenye kampuni ya McLaren, anasema alishawahi kuthibitisha kwamba Oscar ndo kijana bora na mwenye maarifa makubwa kuwahi kutokea kwenye timu ya McLaren. Yote haya ni kwa sababu Oscar Piastri ni zao la McLaren. Lakini pia kwenye team standings, kwa maana ya msimamo wa timu, namna ambavyo mambo yapo, Red Bull wanaongoza wakiwa na alama 389. Namba 2 ni McLaren akiwa na alama 338. Ferrari nafasi ya tatu wakiwa na alama 322. Nafasi ya nne ni Mercedes wakiwa na alama 241 na Aston Martin kwenye ile top 5 akiwa na alama 69. Unaona namna ambavyo gap lipo, lakini kubwa zaidi watu wanasema imekuwa ni drama Grand Prix kwa sababu ya namna ambavyo mambo yalikuwa kwa maana ya Oscar Piastri pamoja na Lando Norris ambao wale team principals ambao walikuwa wanawasiliana nao walimwambia Lando Norris, punguza spidi, slow down, slow down, ili mradi Oscar Piastri aweze kuscore points na kuchukua hiyo Grand Prix. Yote ni kutokana na ile seconds ambazo walikuwa wamewaacha wapinzani wao. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kuandika record kubwa sana, na of course wameandika record kubwa sana kwenye Hungarian Grand Prix, na inamfanya Oscar Piastri kuwa Mwaustralia wa tano kushinda Grand Prix ya Formula 1 nyuma ya Jack Brabham, Alan Jones, Mark Webber pamoja na Daniel Ricciardo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Formula 1 ya weekend hii imetamatika, na kubwa zaidi ni vile ambavyo Oscar Piastri anaendelewa kupigiwa upato wa kuja kuwa mmoja kati ya madereva hodari sana, na tukumbuke hii ndio complete team kutoka Formula 1 2024 ambayo itaendelea kuwepo mpaka 2020, mpaka 2026.
Tunakushukuru Musa Mtewele kwa kuweza kutufahamisha kinachoendelea kwenye mashindano ya mbio za magari.